Leo ni siku ya tano, tunanena habari njema mahali hapa kijiweni. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako ni wiki ya kupiga wachawi. Ni wiki ya kupiga wachawi. Amen. Sema ni wiki ya miujiza. Amen. Leo nataka nizungumze habari ya maji yaliyo hai. Nataka nizungumze habari ya Yesu ni maji yaliyo hai. Nataka nizungumze habari ya Yesu ni maji yaliyo hai. Amen. Basi nitasoma neno la Mungu, nalo litatoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4. Nitaanza na mstari wa 9 na kuendelea. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungelimwomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Mstari wa 11. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Mstari wa 12. Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo? Alitupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake, na wanawe pia wakanywa maji yake. 13. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yabubujikayo uzima wa milele. Amen. Amani iwe kwenu. Amani iwe kwenu. Ndugu yako huwa napenda mimi kujitambulisha siku zote. Naitwa Nyanda, ni mhubiri wa habari njema. Amen. Tumesoma Biblia kutoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4, lakini ujumbe wangu unasema Yesu ni maji yaliyo hai. Siku Yesu anatoka eneo la Galilaya, naye anataka ateremke mpaka Bethlehem, lakini ilikuwepo njia inayopiga katikati kupasua mpaka Samaria. Yesu akapasua. Sikiliza, Wayahudi walikuwa hawapiti ile njia, walikuwa wanazunguka wakati wanaelekea Jerusalem au Bethlehem, lazima wanazunguka kwa kuogopa kupita ile njia, kwa sababu walikuwa wanakaa Wasamaria. Na tunapozungumza Wasamaria, tuna maana Wayahudi ambao sio pure. Wakati dola ya Babylon inatawala, walikuja wakachukuliwa, ikateka, alafu Wayahudi wakachukuliwa wakapelekwa Babyloni. Walipokuwa wamepelekwa Babyloni, walibaki watu ambao hawana uwezo, wengine walemavu, walibaki mahali pale na maskini wasiokuwa na nguvu ya kutenda kazi, wakabaki mahali pale. Ndipo mfalme Nebukadneza akatuma jeshi likaja kuwalinda, likakaa mahali pale ili kuwalinda wasiangamizwe na simba. Wakati jeshi limekuja kuwalinda, ndipo wale watu waliotumwa na Nebukadneza ambao hawakuwa Wayahudi wakawa wamezaliana na wale Wayahudi. Kwa hiyo wakatokea watu wanaoitwa Wasamaria ambao ni Wayahudi mchanganyiko, sio Wayahudi pure. Kwa maana hiyo watu wa Jerusalem na wa Galilaya walikuwa na mtengano kwa sababu wale hawakuwa Wayahudi pure, na eneo lile lilikuwa Alipofika hilo eneo ambalo watu wengine hawapiti Wayahudi, akamkuta Msamaria, mwanamke mmoja ambaye alikuwa na kiu. Yeye alikuwa anateswa na kiu ya umalaya. Yule mwanamke alikuwa ni kahaba. Sikiliza, nataka nilete habari njema kwako, lakini ujumbe wangu, Yesu ni maji yaliyo hai. Nataka nimnene kwako Yesu kama maji yaliyo hai. Yesu akatembea akapasua katikati. Alipofika mahali pale akamkuta huyu mwanamke aliyefungwa na roho ya ukahaba, naye amefuata maji. Biblia inaniambia ilikuwa ni mchana, mwanamke huyu amefuata maji. Maana yule mwanamke kwa sababu alikuwa kahaba, alikuwa hawezi kufuata maji asubuhi, maana angeuawa na watu walikuwa wanamtafuta, maana alikuwa amechukua waume zao. Wanawake wa eneo la Samaria walikuwa na hasira na huyu mama, walikuwa wanamtafuta kwa sababu alikuwa anachukua waume zao, hivyo alikuwa na hasira na yeye. Lakini bahati njema Yesu akapita mahali pale. Alipofika akamwambia, nipe maji ninywe. Huyu mama akaanza kukataa, akasema hawezi kumpa maji kwa sababu yeye ni Myahudi. Anakataa kumpa maji, lakini anajieleza yeye ibada yake alikuwa anaenda mlimani, mahala ndipo alipokuwa anafanyia ibada. Alikuwa anaenda kwenye mlima wa Yakobo, na kile kisima kilikuwa ni cha Yakobo, lakini kile kisima kilikuwa hakijakata kiu ya wanaume, pamoja na kwenda kwenye ibada. Lakini huyu mama aliteswa na roho ya ukahaba. Ngoja nikueleze, naleta habari njema kwako, naleta habari ya mwanaume aliye maji yaliyo hai anayepita kijiweni. Mahali hapa tunamhubiri Yesu ambaye maji yaliyo hai. Ukiyanywa maji haya hautaona kiu ya sigara. Ukinywa maji haya hutaona kiu ya pombe. Ukinywa maji haya hautaona kiu ya kuvuta bangi. Ninamweleza Yesu ambaye yeye wakati wengine wamekutenga, yeye ni rafiki yako wa karibu. Yesu akapita eneo lile, akafika mahala kwa mwanamke ambaye ametengwa na jamii, wanawake wengine wamemkataa, ila Yesu akafika mahali pale. Alipofika akamsalimia, amemsalimia, akaanza mazungumzo ya kuomba maji, lakini huyu mama akaonekana hayuko tayari kumpa maji, kama wewe ambavyo unaonekana hauko tayari kumwamini Yesu pamoja na tabu ulionayo, lakini bado hujawa tayari kumwamini Yesu. Namweleza Yesu ambaye ndiye alitolewa duniani akiwa jawabu juu ya watu wenye mateso, juu ya watu wenye dhambi, juu ya watu waliokataliwa, juu ya watu waliokata tamaa, juu ya watu ambao wameonewa na nguvu za giza. Ninamweleza Yesu ambaye yeye ni hatari, ni kiboko cha dhambi. Amefika eneo lile. Asifiwe Yesu. Alipofika eneo lile, huyu mama anazungumza naye. Wakati anazungumza na huyu mama, kule ameacha njemba tano. Njemba tano zimeachwa, naye amefuata maji. Wanatheolojia wengine wanasema hizo njemba ndizo zilikuwa zimefuatiwa maji ili zikaoge. Ameacha, amezificha. Nyingine iko kwenye bafu, mwingine yuko kwenye nyumba. Wengine wanafafanua ya kwamba wakati amefika kwenye kisima kile, ile roho yake ya ukahaba ilikuwa inamtesa. Alikuwa anamtazama Yesu, pengine anafikiria ya kwamba na huyo amempata. Alifikiria amepata buzi. Kama wewe vile ambavyo unafikiri waimba kwa umepata. Sikiliza, si tunaohubiri habari njema, hata ungefanyaje huwezi ukampata mtu aliyeokoka. Yeye yuko salama. Yesu anakaa ndani yake, maji yaliyo hai yako ndani yake, yanabubujikia uzima wa milele. Hawezi kuteswa, huwezi kumpata aliyeokoka. Amen. Siku moja nasafiri natoka Kigoma, nimepanda gari, tuko tumekaa na kabinti kamoja, tuko nako, tumefika eneo moja, Kibondo. Wakati tumefika Kibondo, akatokea kijana, gari imeharibika. Akatokea kijana anakasumbua dirishani, anakuwa anakagongea, anaita nako kamejikausha. Baadaye kakaanza kuniambia, lakini huyu kwa nini amenijuaje? Ndio maana watu wanakufa na ukimwi, kwa sababu hajanijua, lakini bado ananisumbua. Nami nimekaa pamoja na kale kabinti, nikamwambia, binti, nikwambie, kama huna Yesu, watu wana kiu, watu wana kiu. Ngoja nikueleze, mwanamke Msamaria ameteswa na kiu, ana kiu ya wanaume, maana maji yaliyo hai bado hajayapata. Hapo ulipo shetani amekuonea, kiu imekaa kwako, maana hujapata maji yaliyo hai. Huyu kijana amekazana, kijana amekazana, anakafuatilia nako baadaye kakasema, ngoja nimlie pesa, ngoja nichukue hela yake. Alipokafanyia tena, kakaitika, kakashuka kwenye gari. Kaliposhuka kwenye gari, wakaanza kuongea, kakamwomba pesa, kakamwambia gari yetu imeharibika, tutakuwapo mahali hapa, naomba unipe pesa. Yule baba maana na kiu akatema 10,000, halafu kakapanda nayo kakanunua maji. Ngoja nikueleze, watu wa kijiweni, unateswa na kiu, ndio maana unabadilisha, wabadilisha wanaume ukifikiria kwamba utakidhi kiu yako, lakini bado kiu inakutesa. Ninamweleza Yesu ambaye yeye ni maji yaliyo hai, akiingia ndani yako anabadilisha kiu, haiwezi kukutesa, unakuwa salama kama wengine wale unaona wanaimba, wanacheza kwa Yesu, maana Yesu yumo ndani mwao, anaruka kama ndama, amebadilisha maisha yao, ndio maana wanashangilia, wanaona ushindi wake. Haleluya! Amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Ndugu yako nimeleta habari njema. Huyo binti akachukua hiyo pesa shilingi 10,000. Alipomaliza kuchukua pesa, gari kakaa kama dakika 5 ikaondoka. Huyu kijana akaanza kukimbia na piga piga mpamba mpamba, gari inaondoka ikamwacha, akawa ameliwa kwa sababu ni mtu mwenye kiu. Ngoja nikueleze, hapo ulipo unateswa na kiu, nataka nieleze habari ya kiu. Nani aliyedawa kiu? Maana yapo maji yaliyo hai. Yesu ndiye maji yaliyo hai. Ninaeleza habari njema za Yesu, ninayemtangaza yeye ni Yesu Kristo anayekausha kiu ya mateso yako. Huyu mama yuko kwenye kisima. Wanafunzi wa Yesu wametumwa kwenda kutafuta chakula. Waliposogea wakamkuta Yesu anaongea na huyu kahaba, wakashindwa kumwelewa. Biblia inasema wakashindwa kumwelewa kwa sababu anaongea na mwanaume na mwanamke. Sikiliza nikueleze, umeshindwa, jamii imeshindwa kukuelewa kwa sababu marafiki zako ndio makahaba. Marafiki zako wewe unaongea unasema mume wangu ananishutumu bure tu, mimi nilikuwa naongea naye tu. Unaongea na mwanamume ambaye ni malaya, kijiji kinamfahamu, kijiweni wanamfahamu ya kwamba yule baba ni malaya. Na wewe baba unafikiri hiyo ni kazi nzuri unayoitenda? Nikwambie, hakuna adhabu kama mtu anayeteswa na roho ya uzinzi. Roho ya uzinzi inatesa watu wengi, na watu wengi wamepewa adhabu na adui. Shetani amewatwika adhabu kubwa ya kuteswa na roho ya umalaya. Sikiliza, kijana mmoja eneo linaitwa Bunda, kijana mmoja akiwa na kiu, maana maji yaliyo hai bado hajanywa, naye anatembea akakutana kahaba. Kahaba siku zote wanaeleza kahaba kwenye mkoba wake utakuta kuna kioo, utakuta kuna mafuta, utakuta kuna perfume. Oh, kahaba anadunda, anaondoka pale kwenye mji mdogo wa Bunda, anatembea, halafu ameweka kamkoba kake, anaenda anadunda, anaenda anatikisa, halafu Tazama, anaangalia, anaona yupo anamsindikiza, nyuma yake kuna mtu anayemsindikiza, akijiangalia anasindikizwa. Huyu binti anajisikia fahari. Ghafla akakutana na mwanaume mmoja, kijana mmoja ambaye naye amejaa kiu. Kiu yake ni wanawake, amejaa kiu ya wanawake. Alipomuona akasitua, alipostua huyu binti akarespondi, naye akaitika. Halafu alipoitika wakaanza kuzungumza, wakaelewana, wakasema twende eneo moja kwenye baa, ndipo mahali tukapumzike, kuna hoteli mahali pale, twende. Wakafika, kijana akaagiza akasema leta bia mbili. Zile bia zikaletwa kweli, zikawekwa mbele yao, wakafungua, wakaanza kunywa. Ameongeza dhambi nyingine, ila huyu baba tatizo lake ana kiu, ana kiu ya wanawake, na ana kiu ya wanawake, naye anafikiria atakizi ile kiu yake. Amekuta na binti naye aliye malaya ana kiu na wanaume, wamekutana wote wana kiu. Sikiliza, huyu mwanamke Msamaria alikuwa na wanaume watano, lakini alikuwa hawajakizi haja yake. Yesu ameripoti pale kwenye kisima, anajaribu kujieleza. Huyu mwanamke anapiga kwa macho ya glory, anafikiria kwamba amepata buzi. Ngoja nikueleze, usifikiria kwamba umepata buzi. Unapohubiriwa na hawahubiri, usiwaze ya kwamba umepata buzi. Wengine wanaimba kwaya, unaona vijana wanaruka, usifikiri kwamba umepata buzi, maana wale vijana wamekunywa maji yaliyo hai. Mimi nayatamani, mimi ninataka yanywe. Yeah! Yeah! Oh, Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Yesu. Amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Ndugu yako naitwa Nyanda, nimeleta habari njema na nena habari ya Yesu ni maji yaliyo hai, ukiyanywa kiu yote inaondoka. Amekaa mahali pale mwanamke Msamaria, naye anabadilisha macho yake, naye anamtazama. Wanatheolojia wanasema, siku moja nilikuwa nasoma commentary ya mtu mmoja anaitwa Matthew Henry, anasema alikuwa anatazama kwa wanton looks, maana yake mtazamo wa kikahaba. Alikuwa anaangalia halafu anageuza macho, anafikiria amepata buzi. Huyu mwanamke yupo anateseka na kiu, lakini Yesu ameiona kiu yake. Yesu alikuwa ameona kiu yake, ikabidi amsogelee. Ndio maana watu wa kijiweni tunanena habari njema. Yesu ameona kiu yako, yako uko kwenye mateso. Yesu ameona kiu yako ya kwamba unahitaji kuacha dhambi. Yesu ameona kiu yako ya kwamba unahitaji kuacha pombe. Yesu ameona kiu yako ya kwamba unahitaji uzima. Umechoka kulogwa, umechoka kuonewa na wachawi. Hiyo ni kiu yako. Ndio maana uko kwenye viwanja vya mkutano huu, nami namueleza maji yaliyo hai, anaitwa Yesu Kristo, ni mwamba imara. Wote waliotulia kwake Yesu aliwaweka salama. Yeah! Amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Ndugu yako nimeleta habari njema. Mwanamke Msamaria yuko mahali pale mchana, kwa sababu hawezi kufuata maji asubuhi. Hata wewe unatafutwa, mtu wa kijiweni unatafutwa, maana unachukua wake za watu, unachukua waume za watu, unatafutwa, unatafutwa. Nani atakayekuweka ili uwe salama? Yupo mtu mmoja, naye ni Mungu mwanadamu aliye maji yaliyo hai, anaitwa Yesu Kristo. Yeye ni tiba, ni tiba juu ya kiu. Ukianywa haya maji, hata Nyanda aliyanywa. Mimi nilikuwa disco monga, nakwambia nilikuwa mpenzi wa disco, nilikuwa na kiu. Sikiliza, siku moja nakumbuka wakati najiandaa, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, tulikuwa tunaenda kucheza disco sehemu moja inaitwa Tabora Girls. Basi nikawa sina hela Ya kwenda kuingilia disco. Alafu nilikuwa na suruali moja ya shule, ikabidi niuze hiyo suruali ya shule, nikaiuza. Lakini Jumatatu najua ya kwamba lazima niwe darasani, ila nimeuza, ikabidi niuze, maana nina kiu ya kwenda kukutana na wasichana wa Tabora Girls ili twende tukacheze muziki. Ngoja nikueleze, pesa yako imeisha, una kiu ya pombe, ndio maana umeshindwa hata kusomesha watoto. Hiyo nayo ni kiu. Shetani amekuonea, ameweka kiu ya pombe. Mwingine una kiu ya kuloga, hata kama unajua wanakata wapanga, lakini bado unaloga. Umeua watoto wako, umebakiza mwehu, naye ndiye anakaa nyumbani. Leo umebakiza mwehu, umeua watoto wako wa maana. Hiyo ni kiu. Napenda nikueleze, naeleza habari ya maji yaliyo hai. Nataka nitangaze habari ya maji yaliyo hai. Yesu ni maji yaliyo hai, akiingia ndani anakausha kiu. Haleluya! Asifiwe Yesu. Amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Sikiliza, nimeteswa na kiu, nikauza ile suruali, halafu nikaondoka kwenda disco, nikaenda nikacheza disco, nikacheza disco. Nilipotoka, nikatoka hiyo Jumamosi, Jumapili ninafanyaje? Ngoja nikwambie, hata kule kwa shetani huwa wapo wanaopendana. Wakaniazima wachezaji wenzangu wa disco, wakanipa suruali, nikaazimwa suruali. Ngoja, pamoja na kuazimwa suruali, lakini kiu yangu haikukizi kwa hiyo suruali. Sikiliza nikwambie, uko na ndugu zako wanakupa pesa ya pombe, wanakupa pesa ya sigara, lakini bado haijakizi. Ndio maana umekuwa na wanawake zaidi ya mmoja, lakini kiu yako.